Mheshimiwa Diwani, ni kwamba unapokuwa na kitu ambacho ni original, kwa mfano kama kitabu cha NIDA, unapotoa kopi yake ile lazima tugonge muhuri wa mwanasheria kwamba unaandika ni true certified copy of the original, yaani kwamba ile kopi inatokana na ile original ambayo unayo. Kingine nilichokuwa nataka niongezee hapo, kwa upande wangu mimi nitashauri wale watu ambao wana majina tofauti tofauti. Unakuta kwamba chanzo cha miliki kama ni mkataba anaitwa John labda Latu, lakini kwenye NIDA anaitwa John labda John Hasani Latu, yani majina yanakuwa yanatofautiana kwenye baadhi ya nyaraka. Kwa hapo utatakiwa kuwa kuna kiapo, na hii ni kwa wale ambao mara nyingi upande wa kina mama unakuta alikozaliwa ni kwa kina labda tuseme kwa kina Mosha, lakini ameolewa kwa kina Masawe. Pia nguvu. Mheshimiwa Diwani anapambana sana na tunamuona ofisini mara nyingi akija pale akihangaika na wananchi wa hapa. Mimi mara kwanza nilimfahamu muda mrefu sana, ni mtu ambaye ana juhudi sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao na hasa kwa masuala ya ardhi. Na ukiwa na ardhi, ukiwa na mtu ambaye anapambania masuala ya ardhi, ndio maana mtu ambaye anapambania maisha yako. Unajua ardhi ndio sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu hata hapa tulipo tuko kwenye jamani, tuko kwenye ardhi. Sasa mtamwacha mtu ambaye anapambania maisha yenu? Kwa hiyo mimi naomba muendelee kumsupport, muendelee kumtia moyo ili kazi aifanye vizuri na ikamilike vizuri. Na sisi tuko tayari kama alivyosema mteule hapa, tutakuwepo hapa muda nani masaa ikiwezekana kama kuna sehemu ya kulala hapa tutalala hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, tupo tutahudumia ipasavyo. Wale ambao watahitaji kucertify nani then NIDA nani vitambulisho vya NIDA, nitakuwepo hapa siku hiyo, kwa hiyo nita certify hapa hapa. Msipate changamoto ya kwenda si mbali huko na nini. Kuna watu ambao ni wagonjwa, mtu ambaye ni mzee ana umri mkubwa akatafute nani mjini huko. Kwa mimi nitakuwepo hapa ofisini kwenu hapa. Nashukuru sana, asanteni kwa kutusikiliza. Tunatakia kila la heri.